Tukio ambalo linasadikika kuwa ni la kishirikina, kwamba kuna mama mmoja, lakini tumeanza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kuchunguza. Kwa haraka haraka tuliomba kadi za kliniki za hao watoto wawili. Tumepata kadi moja ya huyu mtoto ambaye tumemwona. Yule mtoto mwingine kadi yake bado haijapatikana. Kwa hiyo maamuzi ambayo tumeyafanya sasa, tuendelee kuwasiliana na kule alikojifungulia tupate uhakika kama kweli alijifungua watoto hao wawili. Lakini pia hilo linalosemekana ni jiwe, vyombo vyetu vimelichukua, vimekwenda kufanya uchunguzi pamoja na uchunguzi wa mama na maelezo zaidi. Baada ya hapo, tukipata taarifa ya kina, tutakuja tutawatangazia wananchi kwamba ni kitu gani hasa kimetokea.
Ili tukio limekuwa ni la kusimuliwa. Sisi kama serikali tumeambiwa, na ndio maana tumekuja hapa na sisi kushuhudia ili tuweze kujiridhisha. Na kama alivyokwisha eleza DC, hatua zote ambazo tumekwisha zichukua na maelezo yote ambayo tumepokea kutoka kwenye familia, tayari wataalamu aliokuja nao DC wamekwisha chukua taratibu zao. Kwa hiyo sisi kama alivyokwisha kusema, hatuna cha kusema zaidi ya kufanya au kusubiria uchunguzi utakaofanyika na wataalamu ambao tayari watalishughulikia swala hili, na baada ya kuwa majibu au uchunguzi ukikamilika, basi nadhani kama alivyokwisha kusema, basi tutakuja tena, tutakusanyana au tutaitana kama wanamtaa, basi tuweze kuwaeleza ni nini ambacho kimejiri.
Sasa marehemu mimi ndo nimbebe. Nikambeba hivi marehemu, nikamwambia sasa mfungue WiFi, akamfungua. Nilipomshika tu hivi mtoto amenyoka kabisa hivi, nimemshikilia hivi. Nilipomshika tu hivi mtoto nikaona kama vile amenywea. Nikasema sasa kama amenywea labda ndio maiti, kwa sababu sijawahi kuona mtu aliyokufa. Nikasema hata kama amenywea mbona hata miguu siioni? Nilipomshikilia tu hivi kwenye kitenge, roho ikauma, tumbo likakata. Nikasema nimweke hapo chini. Nikasema mbebe tu mpeleke ndani. Nikampeleka hadi mama akasema, sasa mtoto gani ambaye umembeba hivi? Nikamwambia mama ni mtoto, wewe mfungue tu muone. Mama alipomfungua akasema mbona mnaniletea jiwe? Akamilika na tochi. Ni jiwe hilo kubwa, ona jiwe. Nikamwambia mama wewe angalia. Mimi nikapiga kelele nikakimbia kuita majirani ndo wakaja. Walipokuja kila mtu hakuamini, ndo tukachukua tukaliweka hapo chini.
Mimi nachoiomba serikali, kwa sababu shemeji yangu amekuja siku ya jana na amefika, tuna tukio kama hili, nilikuwa naomba serikali niweze kwenda alikotokea, nitambue chimbuka la tatizo hili ni lipi, ndipo tutakuja kama familia kuweza kuzungumza hatima yake ni nini na tutafanya nini, kwa sababu hili jambo ni geni. Pia shemeji yangu ni mgeni machoni mwangu, nimemuona siku ya jana, wanafahamiana yeye na mme wake. Kwa hiyo nilikuwa naomba sapoti ya serikali inisapoti kwa hili, kama itaweza kunipa usafiri, nilikuwa naomba inisaidie kwa hili kulingana na hali ya uchumi jinsi ilivyo. Naiombeni sana.